Ehe, na ako kwa mlango ya Marcus sasa hiyo.
Marcus, kiumbe umetengeneza si tujuange mapema ama kiumbe sija.
Yes sir. Mwambie tu.
Marcus, mtoto ni wa nani wewe?
Marcus, mtoto ni wana.
Mtu sijui wallahi. Juu sasa ngoja pia nikuulize 6 asubuhi.
Kitu.
Wewe si wewe ndio uliniamsha? Au kama sababu mtoto wangu.
Kuna barua. Kuna barua iko hapa. Bas. Sasa mliosema mchukue. Okay, hello guys. Hello guys, manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. We appreciate Papa. Nimeambia na mtu hivi nikamwambia Papa liwashe. Liwasha kamera. Twende na. Tuko hapa na msichana wetu hapa. Oh, okay, sorry. Tuko na msichana wetu hapa anajiita Maggie. This is the lady I've been looking for. Na tumeweza kuongea naye akasema atatuelezea kidogo kwa sababu nimemwambia kama amependa kazi yake si lazima tuende na yeye ama si lazima tumwache. Ina depend vile kutakuwa na maelewano. Na si vizuri kupata mtoto mdogo kama huyu mahali na tumuache aendelee kufanya kazi kwa sababu ya kujilazimisha. So mimi nataka nijue zaidi kama huyu mama amesema amefanya na yeye 3 days. Amekuwa akiishi wapi? Songa hapa kidogo. Na alitoka huko lini? Na nini kilichofanya haswa akosane na mama yake? Na mimi naona ako na age ndogo sana. Alipata je mdogo akiwa kwa hii age ndogo? Maggie, habari yako?
Yes. Nzuri.
Pia mimi niko salama. Niko fiti sana. Na umekula?
Eh, nikula.
Uko sawa?
Eh.
Lakini ningependa kuuliza hata before tuendelee, kwa saa hizi wewe unaishi wapi?
Sina place ya kuishi, nakanga any place.
Any place tu, mahali popote ukipata mahali unaweza enda ulale, upate kwa mtu yote uende ulale.
Eh. Eh.
Nini kilichokuletea haya yote? Naomba pia unisaidie na maji ya kunywa pale. Nini kilikuletea haya yote?
Mashida tu.
Mashida zilianza aje? Niambie tu mashida zilianza namna gani? Una tusonge tukae pale chini ama tusimame tu tuongee?
Tunaweza simama tu.
Mimi nataka tukae. Mashida zilianza namna gani?
Njia my mom.
Kulikuwa aje? Nataka tu uniambie. Your mama mlianzana aje?
Eh, mamangu we. Mamangu alikuwa anapitishia mateso mingi sana.
Mama anakutesa.
Eh, na kunichukia hivyo.
So nini kilichofanya aanze kukuchukia? Sababu mtu hawezi tu kuchukia na hawezi anza tu kukutesa. Nini kilichofanya aanze kukuchukia na kukutesa?
After nipata ball. Ndio alianza kunichukia hivyo, anaanza kuleta wanaume kwa nyumba, ananiambia enda nje, ananifukuza usiku, naenda. That's why ndio nilipata ball.
Oh, mamako analeta wanaume kwa nyumba, anakufukuza, anakuambia toka hapa uende, we unaenda unalala nje.
Eh,
Kwenu mko wangapi?
we are two.
Mko wawili. So we ndo mkubwa. Ningependa kuuliza huyu mtoto ulimpata aje? Kwa sababu umesema we ni mdogo sana na kupata mtoto wa hiyo rika, kupata mtoto ukiwa na hii rika yako ni ngumu sana. Kwani ulianza kujua wanaume ukiwa na miaka ngapi?
Mamangu naituma nipate ball. Kunifukuza nje, akinifukuza nje utafanya, unaenda kwa mwanaume unalala huko.
Wewe unatoka tu aje? Kumaanisha wewe ulikuwa na huyo mwanaume already. Mimi sasa siwezi fukuzwa na niende kwa mwanamke kama sikuwa na mwanamke.
Sasa akinikatia.
Wewe ulienda aje kwa mwanaume? Simama hivi. Wewe ulienda aje kwa mwanaume mwenye hujui ukaenda tu ukalala kwa huyo mwanaume? Ama kulikuwa aje?
Alinikatia tu. Alinikatia tu nikiwa nimeketi mahali nje usiku.
Nje usiku.
Eh.
Akakwambia?
Naweza enda kwangu, nikaenda juu sina option, ni usiku, nikaenda.
So saizi mama yako ako wapi? Kama ningependa kuuliza mama yako ako wapi?
Sijui kwenye yako huyo.
Nyumbani ulitoka lini?
Nimekaa kama miezi 3.
Kutoka nyumbani miezi 3.
Eh.
Umekuwa ukisurvive aje na mtoto?
Mtoto nipianga best yangu Fei.
Fei amekaa na mtoto wako muda upi?
Alikanga na yeye tuseme 2 months.
2 months. So lakini mlikuwa mkionana na Fei?
Tulikuwa tunaongea tu kwa simu peke yake.
Mlikuwa tu mnaongea kwa simu, mna chat, lakini hamjai patana naye kiurahisi.
Eh.
Fei ni nani kwa maisha yako? Ni rafiki yako kivipi?
Alikuwa rafiki yangu, best friend.
So ningependa kuuliza kama saa hii tuweze kukuitia mama yako ama tuweze kujua tatizo ni lipi. Unaweza tamani maybe urudi shule usome, tuongee na mamako urudi shule usome. Hii ni mambo, unajua mambo ikihappen kwa dunia.
Mambo ya mama yangu hapana, kaa nakuja hapa beta niende.
Mamako mlikosana nini yenye unasema kama anakuja hapa beta uende? Mlikosana nini kikubwa kati yako na mama?
Mamangu alikuwa mtu matusi, kukuingililia na kupiga kama mtu hata ajui hivyo.
Really wewe ni mtoto wake?
Eh, mimi ni mtoto wake.
Mko na baba?
Aliniambianga sinanga baba.
Alikwambianga unanga baba?
Eh.
So we unataka aje? According to you, we unataka aje?
Napenda kurudi shule mimi.
Na hapo ulikuwa unafanya nini kwa hiyo kazi?
Huwezi kaa njaa, lazima utafute kazi. Eh.
Sasa ulikuwa unatafuta pesa ufanyie nini na hutaki mtoto wako? Ulikuwa unatafuta pesa ufanyie nini?
Nijisaidie tu.
Hapa inakuwa ngumu kidogo sababu wewe mwenyewe pia wewe ni kama ujielewi. Na siongei kwa ubaya. Sasa ungeendea mtoto wako bado ama ungeacha aishi na huyo mwenda wazimu anajiita Fei?
Si niliachia Fei akae na yeye, mimi mtoi zi.
So hutaki mtoto?
Mtoto hapana, si naweza mtaka lakini mashida nilikuwa nazo siwezi kaa na mtoi. Eh. Siwezi kataa mtoto wangu juu ni wangu. Eh.
Lakini shida zenye uko nazo
ndio zilifanya niachie Fei mtoto.
Unajua mimi siwezi jua wewe unaongea ukweli ama unaongea uongo, lakini wanasemanga pia sometimes unaweza kuwa unaongea uongo. Naweza pigia mamako simu, mimi sitasema uende na yeye na sitamwambia uko wapi.
Eh, but sikuwa naenda na mama.
Uweze tu kuongea na yeye, tuongeleshane tu. Tuweze tu kuongea. Nani amemwambia apite kwa kamera ndio anasema usijaribu kunipiga picha. Tuweze tu kuongea na wewe. Yaani tuongee na mamako na wewe. Tusikize kwa upande wa mamako.
But mimi siendi kwa mamangu.
Pia tusikize kwa upande wako. Ndio tuone itakuwaje. Unaona aje?
Eh, mamangu wewe. Hadi sitaki kumuona, Jennifer, sitaki kumuona kabisa. Nikikuja hapa mimi naenda niwaache.
Unajua mimi nataka tu niambie nini mlichokosana na mama yako? Wewe ni kama pia kuna vitu unaficha. Sasa Wewe ni kama kuna vitu unaficha.
Ai, zi, mamangu hapana.
Unajua wewe unaongea tu hutaki kuona mama yako.
Gani mimi? Azi.
Mama yako mlikosana nini?
Sitaki kabisa, sitaki kabisa. Sitaki. Sasa yuko ananitesa, ananifukuza nje. Sasa anatakia nini?
Analeta wanaume kwa nyumba.
Obvious. Sasa yuko anakuja akiwa ametia hadi.
Mama yako anatei.
Eh.
Nani alikuwa anakulipia school fees mpaka uende form 1? Ulipata mimba ukiwa?
Form 1.
Nani alikuwa anakulipia school fees?
Hadi sikuwa ajua ni bursary.
Ulikuwa unakulipia na bursary?
Eh.
Mama yako hajai kulipia kitu.
Hajawahi. Mimi hadi ndio nilikuwa nashughulika hiyo bursary.
Sasa wewe utasimama hapa na utatoka hapa. Mimi nataka kuita mama yako akuja.
Hey, mimi naenda.
Hakuna mahali unaenda.
Eh, mamangu hapana we.
Anataka muongee na mama yako na sijaongea kwa ubaya.
Sasa mamangu Mamangu zi.
Sababu wewe unajua wewe ni mtoto mdogo, hujui kitu unafanya. Wewe unajua kenye unafanya?
Hata kama anakuja but siendi na yeye.
Bas, wewe unajua kitu unafanya sasa wewe?
Sijakataa.
Eh? Unajua kitu unafanya? Eh?
Eh, najua. But mamangu mimi simtaki.
Juu wewe hata hakuna kitu tunaongea sababu wewe mwenyewe hujielewi, hujui kitu yenye unaongea wewe.
Eh. Naona hata hawezi chukua simu. Mwambie ni wazimu huyo.
Lakini pia wewe ni kichwa ngumu, si ndio? Eh? Wewe pia ni kichwa ngumu kama mama yako.
Mimi? Hey. Ni alinifunza hivi.
Hello jambo. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hadi sikumbuki, nimsahau jina.
Habari mama.
Nzuri.
Unaendelea namna gani? Niambie mama kare tu.
Salama.
Simkumbuki jina. Hebu muulize usikie.
Huyu mtoto pia ni. Okay, mama unaendeleaje?
Salama.
Mimi naitwa Mr. Vincent. Hello, I'm Vincent from Kisii but right now niko maeneo ya Nairobi. Na nilikuwa nakupigia simu kwa nataka tuongeleshane na wewe kidogo. Kuna fomu iko hapa ya wamama. Ya wamama. Wamama mna fill hiyo form na mnapata pesa. Yaani ina connect wamama na chama ya wanawake.
Sasa nakuulizaje? Hiyo story yote nayo nipatia. Wewe umesikia sijiwezi?
Sijasema hujiwezi, lakini kuna namba zimeletwa hapa kwa ofisi.
Na namba yangu nani ametoa wapi? Umetoa namba yangu na nani?
Nimesema kuna wamama wanatembeanga kwa kijiji wakitafuta namba za wanawake kwa sababu huwa tunasaidia wanawake. Na labda umaichukuliwa namba yako muda fulani, hata kama si leo, kama si jana, hata kama si huu mwezi, hata kama si last month, lakini kwa period of this year na last year maybe kuna mahali ulitaka kujiregister kwa hii stories za loans na Wamama wa chama. Sijui kama umeweza kujiregister pale.
Mimi sijawahi hata mambo ya loan sina, mimi najiweza. Nachukua loan nikipeleka wapi?
Hatujasema unapeleka loan mahali.
Basi mimi sijairejesha mambo ya loan, hata kuna hata sijaipeana namba yangu.
Sasa wewe tumepewa wrong number.
Umepewa wrong number, sio mimi.
Anaitwa nani?
Nakumbuka.
Hebu angalia namba vizuri, nafikiri kama umekosea namba.
Sijakosea namba.
Ah, mimi nimekuambia mimi sijaifanya hiyo vitu.
Hebu nione. Kidogo
Ah, hebu angalie. Kwani simu yako inaga tracking? Haina nini Truecaller? Unajua nani napigia?
usikate simu mama, kidogo ni confirm maybe nimepiga wrong number. Kidogo tu. We. Mama kana uniambie majina ya mamako.
Simi Mary
Mary nani?
Wairimu.
Okay, jambo.
Yes.
Wewe sio Mary Wairimu?
Kwani Mary Wairimu ni mmoja tu? Hakuna watu wafananangi.
Sasa wewe ungekuja kwa ofisi usikie ni kama ni wewe ama sio wewe, kwa sababu majina yuko hapa inaitwa Mary Wairimu na hii namba ni yako. So sisi tumepigia Mary Wairimu.
Hebu nikuulizaje? Sasa fanya hivi, hizo mamiradi zenu mimi sizitaki. Nimekwambia najiweza. Sawa? Na mwenye alipatia hii namba, mwambie ache kufananisha watu, sawa? Na kama umekosa kitu ya kufanya, chukua simu ya bibi yako aanze kumpigia ama upatie mtu aanze kumpigia. Usinipigie kwa hii namba tena. Na usimpatie mradi yoyote, najiweza.
Sawa mama, asante. Nam TV. Siku hizi tunakutananga na wamama wazimu. Sasa hapo nitasema aje?
Amesema nini?
Eh?
Amesema
Ameruka story vibaya sana, eti yeye anajiweza. Nifanye aje? Ama tumtrack?
track pia
Wewe unaona aje?
Hapo wewe ndio hujajieleza vizuri.
What do you think, tumtrack ama tuende tu tumupigie with another option na namba ingine?
Pigie na option nyingine kwanza.
Namba ingine.
Kataa sasa.
Eh.
Sina kwa line mbili hapo ndani.
Kuna line mbili hapa, hata simu ya kazi ziko pale, naweza pia pika na simu hiyo ingine.
Piga na ile ingine.
Naweza pika na hiyo simu ingine ama na hii namba. Hapa kuna namba mbili. We. Kimeumana walai. Msichana, niambie tu ukweli. Nini ulikosana na mama yako nini? Unanipea hard time.
Ai, sawa, kwambia ukweli gani?
So unajua the problem is that huyu msichana wetu, we ujiongeleshi useme unataka aje.
Nimekwambia mimi nataka kwenda shule.
Hatujakataa unataka kwenda shule.
Aha.
But kando na kwenda shule, wewe mwenyewe mlikosana nini na mama yako before utoke?
Eh. Aha.
Wewe sema tu ati mama alikufukuza bure. Lazima kuwe na kitu. Mzazi mgani hata ama Monica sasa mzazi anaweza tu fukuza mtu. Kuna sababu.
Eh, mama.
Ama ulimnyang'anya mzee mmoja? Si ulisema alikuwa analeta wazee kwa nyumba.
Aizi. Eh, alikuwa analeta wengi sana, different.
So kupendezwa na hizo tabia.
Kabisa. Sasa akikuja ananiambia toka nje, utafanya si unatoka unaenda.
Mimi napiga na line ya mwisho mara ya mwisho na mnam. Mimi napiga na namba mara ya asipo mimi naenda kumtrack. Anaitwa Mary Wairimu.
Eh.
Wacha nimdanganye na kitu ingine. Nimdanganye na nini? Anapenda nini nimdanganye na?
Mtie form.
Nimuitie form.
Eh, atakuja mbio sana.
Mama yake anapenda form.
Eh, anapenda kwenda nini?
Wacha mimi nijifanye nani? Nijifanye tu anakunywanga pombe.
Eh, ama muamulie form ya jaba.
Ama anakunywanga pia jaba.
Eh.
Wacha nijifanye tulikuwa naye kwa kilabu juzi. Usiku. Yes. Acha ni change sauti sasa. Chief Inspector mwenyewe. Acha nijifanye tulikuwa naye kwa kilabu usiku.
Eh, atakuja mbio sana.
Anapenda pombe.
Huyo sana.
Atakuja mbio. Anaitwa Mary, si ndio?
Eh, mwite Mary usikie.
Mary sasa.
Poa sana.
Weko.
Niko kwa nyumba.
Sasa Mary, tulikuwa na wewe juzi.
Hapo karibu na hiyo club iko karibu na hapo nini hapo karibu na hapo kwetu.
Sasa ni nani?
Umenikumbuka?
Ukumbuki wewe ni nani?
Mimi ni ule jamaa nilikuwa nimevaa kofia ya cape fulani hapo na kakitambi hapo hivyo.
Lini?
Kumbuka hii last week hivi tukipatana na wewe usiku hapa. Si ufanye hivi, tukuje tuchore kafomu. Imagine nilipendezwa na wewe vibaya sana.
Ai.
Unaona hiyo club iko hapo kwenu?
Unaitwa nani?
Mimi wa Kimani, mimi naitwa Kimani.
Eh. Eh, mimi tulikutana last week.
Unaona last week hiyo club iko hapo mbele kwa kwenye hiyo yenye inachanga kabisa hapo, juu inaitwa aje? Iko karibu na hapo mbele, karibu kwa hapo kwenu kwa soko. Inaitwa aje hapo?
Sasa ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka kukuona, nilipendezwa na wewe vibaya sana. Nataka leo nikushikie mbili na mimi nishike moja.
Eh.
Tuone tuchome kanyama hapa kakuku.
Ah, ni sawa basi na let down.
Siwezi kuangusha wala. Yaani mimi nilipendezwa na wewe kwanza venye ulikuwa umevaa nikasema we
Kwa hiyo utanitoa form?
hii nayo lazima nianguke. Sasa Mungu, unajua Mungu pia anajuanga venye anakutanisha watu wake.
Ah, sawa basi. Si ningoje tu kama dakika 10 hivi nijitayarishe ni kam.
Harakisha haraka. Sasa sijui, lakini sasa ukikuja sijui upitie barabara gani.
Eh, kwa nini?
Sasa kwa sababu ndo pia mimi naelekea huko hivyo. Sitaki kutangulia ama mimi nitangulie. Kwenu ni karibu na hapa.
Mm.
Simu yako ni smartphone?
Eh,
Wacha nikuwekee.
eh,
Nikuwekee location alafu mtu wa motorbike akulete. Siko sawa?
niko sawa, haina shida.
Si mtu wa motorbike akulete mpaka penye niko na tutoka hapa tukiingia hivyo once.
Alafu sasa hiyo motorbike unaituma utalipa?
Ni mimi nalipa, ikikufikisha nalipa.
Okay, sawa sawa, haina shida.
Leo nataka tuchome na wewe hapa nyama choma hapa.
Ah, sawa sawa.
Sawa, asante.
Anakuja.
Eh.
Eh.
Wewe unaona unajua mama yako vizuri.
Najua, si nimekuambia.
Kumbe ni mafomu, mtu wa mafomu aingiaki kwa malori.
Obvious. Angekuja hawezi kosa.
Ati chama ya wanawake. Wapi? Na msivi.
Nikwambia.
Kwanzia leo mimi ni Kimani. Kimani.
Wa kitambi.
Kimani wa kitambi na kofia. Sasa ni mimi. So my true fan, na we akikuja hapa nataka umwambie ukweli kwa sababu nataka kumwekea location na mumwekee location ndo akifika haraka haraka tulipe hiyo motorbike kama atafika na motorbike. So tufanye hivi. Mamaka akifika hapa, I just want you to be open. Sawa? Na umwambie tu ukweli venye we unataka. Si lazima urudi na yeye, but we want to help you. Sawa? Si vizuri, mtoto, si ndo tuko na mtoto wako ujue hivyo. Sawa? Si tuko na mtoto wako na hatuwezi kurudishia mtoto na tena tuache aende ateseke. So the best option tuongee na mama yako. Akikukataa ni sawa, akikuchukua ni sawa. Ni sawa. Kama uko na kitu ya kuongea kwa kamera pale, angalia hiyo kamera na uongee kitu yenye uko nayo, waambie mama yako kitu na waambie mtu yote mwenye anapitia shida kama hii yako hapo nje. Karibu.
Hi guys, I'm Maggie. Ningependa kuwa advise wasichana wenzangu wenye amepitia hivi, msi lose hope.
Sasa wewe mwenyewe usha lose hope na una advise watu wasi lose hope. So ni hope gani watu wasi lose? Watu hakuna kitu utaambia watu hapa. Lakini mtoto sio wako, si ndio?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako. Tam TV. Tunaweza fanya aje kitu mzuri hapa? Tumngojee tu huyo mama ama tufanye aje? Eh?
Eh. Si tumungoje hapo, nataka kununua kachupa kenyewe.
Ama sijui kama tutanunua chupa kachupa kenyewe lakini tutafanya hivyo tu. So nani Fei ajuani na mama yako?
Afia mjui. Wajuani hata kidogo.
Hawajaipatana na mama yako? Na wewe na Fei mnafanyanga biashara gani?
Fei. Fei ni mtu mkubwa kuniliko hadi.
Eh. Hakuna biashara mnaweza fanya? Oh. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Mungu azidi kuwa na nyinyi na azidi kuwabariki. Kama mama atafika hapa react vibaya, tujue venye tutafanya. Na pia akifika hapa react positively, pia tutajua venye tutafanya. But sisi wote ni binadamu.
Binadamu.
Sisi wote ni binadamu. Mimi nimesema asante sana. Mungu awabariki na awabariki kabisa. Tupatane next time. Bye bye.